Samahani kaka, sijui nikuhudumie nini? Nilimuuliza mteja mmoja ambaye alikuwa amefika pale baa ambayo nilikuwa nafanyia kazi kama mhudumu almaarufu barmaid. Nisaidie maji ya baridi makubwa ya Kilimanjaro. Alinijibu yule mteja huku akinikabidhi noti ya shilingi 5,000. Nilipokea na kuelekea kaunta kwa ajili ya kufuata alichoniagiza. Nililipia ile hela kwa meneja, akanipa chupa ya maji pamoja na glasi ndani ikiwa na tishu. Akanirudishia na chenji pia. Nilielekea alipokuwa yule mteja, nikaviweka vile vitu mezani kisha nikamkabidhi chenji yake. Nikataka nimfungulie yale maji lakini akaniambia nisijali, atafungua mwenyewe. Nilimwacha nikaenda kukaa kiti cha kaunta nipige story kidogo na meneja, maana hakukuwa na wateja wengi kwa hiyo siku. Basi nilikaa, lakini macho yote yalikuwa kwa yule kaka. Nikahisi ana mawazo sana, lakini nikasuta. Nikasema kwamba mimi hayanihusu. Umbea tu unanisumbua. Nikaishia kumwangalia akinywa yale maji polepole, utasema analazimishwa. Maana alikuwa anagandisha glasi mdomoni, sijui anafikiria kipi. Baada ya muda kuna mteja alikuja na alikuwa amekaa meza ya pili kutoka kwa yule kaka. Yeye alikuwa anakunywa bia, akaniita. Nilienda kumsikiliza maana nilijua tu anataka nimuongezee chupa zingine za bia. Nilifika na kumuuliza, nikuongezee kinywaji gani bosi? Sasa yule mteja alikuwa amelewa hatari, akaanza kunishika wao langu. Nilikuwa sipendi sana, sipendi kabisa hiyo tabia. Ila ilinibidi nivumilie maana ni hali ambayo nakutana nayo kila siku. Nikawa nachukulia kama changamoto ya kazi. Yule mkaka aliyekuwa anakunywa maji akamputa mkono yule mlevi kutoka kwenye mwili wangu. Braza, mbona umfanyie hivyo dada wa watu? Hebu mheshimu basi. Kwa nini umshikashika hivyo? Yule kaka alizungumza huku akiwa amekunja ndita. Wewe inakuhusu nini? Mimi natumia hela zangu, kwa nini mkeo huyu mpaka uumie roho? Mimi sio maskini kama wewe mnywa maji baa. Yule mlevi naye aliwaka. Jamani yaishe kaka, hata usijali. Niliamua kuwatuliza tu. Nisijali nini? Yaani unaona kawaida kabisa mtu kukuvunjia heshima? Hebu jitambue dada yangu. Hivi mpenzi wako akute unashikashikwa hivyo, atakuelewaje? Usidhalilike eti kisa unapata mshahara hapa. Kama tatizo ni kazi, nipatie namba yako, nitafanya utaratibu wa kukutafutia kazi pengine. Huna lolote wewe. Kumbe wewe mwenyewe mzigo umekuelemea, unazugazuga tu hapa. Yule mlevi alimkibehi. Mimi niliposikia kwamba nitapewa kazi, nilitoa namba yangu haraka sana, na yeye akanipa za kwake, nikamsevu mnywa maji baa. Kama ambavyo yule mlevi alimuita yule kaka mnywa maji baa, na mimi nilimsevu hivyo hivyo. Yule kaka aliondoka zake na mimi nikaendelea kumhudumia yule mlevi. Sikuwaza sana kuhusu kutoa namba yangu kwa yule kaka. Nilitaka kujua kama ni kweli ana nia kunisaidia kupata kazi pengine au ni mizinguo tu. Kwa majina msikilizaji, mimi naitwa Anet, nina miaka 23, elimu yangu darasa la 7. Sikufanikiwa kuendelea na masomo kutokana na hali mbaya ya kiuchumi nyumbani kwetu, hivyo niliishia njiani kimasomo. Kutokana na hiyo hali ndipo nikapata ushawishi wa kuja mjini kuishi na rafiki yangu aitwaye Sharifa, ambaye alikuwa anafanya kazi ya baa na mimi pia aliniunganisha. Nikawa napata vihela vidogo ambavyo nikawa vinanisaidia mahitaji yangu mimi, na kidogo ninawatumia wazazi wangu huko kijijini, ikiwa ni njia ya kujaribu kuwasaidia. Kazi yangu ilikuwa na ugumu na changamoto nyingi sana za walevi, maana nilikuwa sipati hata muda wa kupumzika. Wakati mwingine nikawa narudi nyumbani usiku mnene sana, mimi na Sharifa. Hatukukata tamaa bado, tulijitahidi kuendelea na kazi. Sasa yule kaka ambaye aliniambia kuwa anaweza kunisaidia kupata kazi nyingine, nilitamani kweli iwe hivyo, maana nilikuwa nimechoka sana hiyo kazi ya baa sana. Ila nilikuwa tu sina jinsi na lolote la kufanya. Sikuitilia maanani sana ile namba ya mnywa maji baa, japo nilisevu. Zilipita siku 4 ndipo akanipigia. Niliongea naye akaniambia kwamba samahani, nilipata dharura nikawa busy kuliko kawaida, ila nalishughulikia swala lako la kazi, usiwe na wasiwasi.
Nilimuitikia tu maana nimeshazoea ahadi za walevi. Siku hiyo kulikuwa na live band, kwa hiyo tunakuaga busy sana kuliko kawaida. Tulipiga kazi kufika saa 5. Meneja aliniita nikaenda, akaniambia Neti, kuna mtu kakulipia, nenda kabadilishe nguo muondoke. Nikamwambia bosi, kwani Sharifa hakukwambia kwamba mimi nina tatizo? Sharifa hakukwambia tatizo langu? Akaniambia sitaki kujua, naomba kabadilishe nguo na uondoke na mteja. Nilijisikia vibaya sana, ila kwa kuwa ndio kazi yangu nikasema sina jinsi. Nilienda kubadili nguo, meneja akanipeleka kwa huyo mteja. Alikuwa mzee sana. Nikisema lizee, sijui mnanielewa wasikilizaji, alikuwa mzee sana. Yule mzee alinishika mkono akaniambia tuondoke basi. Sikuwa na budi, maana nikipinga tu kazi sina. Tulifika kwenye parking, mzee akafungua gari, kumbe alikuwa na dereva. Alitupeleka kwenye hoteli siku hiyo. Basi ile kufika tu mzee akaangusha. Alisinzia pale pale, hakunigusa mpaka asubuhi palipokucha. Akaniambia tulielewana bei, mimi tena na kigugumizi changu nikasema 50,000. Hakupinga. Alinipa laki akaniambia chukua business card yangu, tutakuwa tunakutana nikikuhitaji. Nikawa najiwazia tu mwenyewe, jamani, huyu hajanikula na hela kanipa, kwani ana malengo gani na mimi? Mwisho wa siku nikasema potelea mbali, tutajua huko huko mbele kwa mbele. Nilioga nikarudi zangu geto, maana tulikuwa tunaishi pale pale baa. Tulipewa chumba tukawa tunakaa wahudumu wote. Nilimuelezea rafiki yangu Sharifa hali halisi, akaniambia mdogo wangu, hapo ndipo pa kutokea. Hapo ndipo pa kutokea kimaisha sasa. Wazee kama hao wanakuwaga wastaafu. Siku ukimotea piga hela zote alafu tuame mji kabisa. Nilishtuka sana kwa kauli ya Sharifa, ila sikutaka kumuonyesha kama nimeshtuka. Niliamua nijipumzishe maana kazi yetu inachosha. Nililala mpaka saa 8 mchana. Nikashtuliwa na mlio wa simu. Kucheki alikuwa anapiga, alikuwa ni yule mnywa maji baa. Nikasema ka huyu atakuwa kashanitafutia kazi ni tayari. Nilipokea chapo baada ya kusalimiana, akaniambia unaweza kuja Tabata. Nikamwambia mida mimi kuingia kazini imefika, kama vipi njoo ulipia kwa meneja ili tutoke tukiwa huru. Akasema nakuja baada ya lisali moja. Akawa amefika kweli. Ile anafika tu na yule mzee naye akawa amefika, na alitaka tuondoke muda ule ule. Meneja pale alikuwa akiangalia ni nani ambaye atakayefikia dau. Yule mkaka mnywa maji hakutaka makuu, akaniambia ukipata siku yoyote naomba unifahamishe, tutaonana. Niliitikia kwa kichwa na hakukaa zaidi sana, aliondoka. Yule mzee alimwambia meneja sipo sawa kabisa, nahitaji kwenda Zanzibar kutulia na nahitaji kampani ya huyu binti. Meneja aliniangalia na yule mzee akatoa pochi akampa meneja 200,000, akasema wewe usiwe na wasiwasi, nitakulipa vizuri tu, ninachohitaji ni kampani yako tu. Nikamwambia kwa nini hadi Zanzibar? Akaniambia kule kuna mandhari nzuri sana. Sikuwa na jinsi, ilinibidi tu kukubali na nikajisemea nikirudi kutoka huko Zanzibar itanibidi nipange chumba niangalie maisha mengine, sitaki tena kwa Bamedi. Nilimuita rafiki yangu Sharifa nikamwaga, akasema unaniachaje sasa mdogo wangu? Si unajua tena. Lakini kabla sijaongea lolote, yule mzee alitoa noti nyekundu nyekundu akamkabidhi, na sikujua hata ni shilingi ngapi. Nilichukua mkoba wangu mdogo, maana aliniambia kwamba atanifanyia shopping huko huko. Dereva wake alitupeleka mpaka bandarini na alikata tiketi kwenye kampuni ya Azam. Tulianza safari na kwa mara ya kwanza nilifika Zanzibar. Tulifikia kwenye hoteli nzuri sana, yani palikuwa patulivu mno. Alikuwa ameshaandaliwa sehemu yake. Tulifikia pale akaniambia usiwe na wasiwasi, kuwa huru kabisa na mimi. Basi nilioga tukalala, na kwa vile nilikuwa nimechoka nilikuja kushtuka saa 11 alfajiri. Kwa mara ya pili nilibaki na mshangao, maana ule mzee hakunigusa. Taa nyekundu ikalia kichwani mwangu, nikasema hapa kuna namna. Au huyo mzee anataka kunitoa kafara nini? Palipambazuka akaniambia jiandae tukapate kifungua kinywa alafu tuongee.
Najua utakuwa na maswali mengi sana kichwani mwako. Nilimuitikia na nikajiandaa. Tulishuka chini tukaenda kupata kifungua kinywa. Baada ya kumaliza ndipo tukaanza kuongea. Akaniambia kwamba alianza kwa kusema kwamba sijui kwa nini moyo wangu unanituma nikwambie siri ambayo inautesa moyo wangu kwa miaka mingi. Nimeishi na hii siri sana na imekuwa ikinila ndani kwa ndani. Kusikia vile nilijiweka sawa ili nimsikilize. Akaniambia nimeishi na mke wangu kwa miaka 23. Tumejaliwa watoto watatu na wote ni wa kike. Katika kitu ambacho sikuwahi kuwaza ni mke wangu kumbe alikuwa ananisaliti na rafiki yangu wa karibu ambaye kwa miaka mingi nilimchukulia kama ndugu yangu. Na mbaya zaidi hata wale watoto ni wake. Na niligundua hili siku moja mke wangu alituma ujumbe kwa bahati mbaya ukaja kwangu. Lakini alijaribu kunielewesha ile mimi tayari taa nyekundu ilikuwa imeshawaka kichwani mwangu. Nilianza kutafuta ukweli na kweli baada ya muda niliugundua ukweli mchungu sana. Watoto nilioishi nao na kuwapa mapenzi yote kumbe sio damu yangu. Nilitafuta mwanasheria nikabadilisha majina kwenye mirathi, maana kabla ya kujua haya kila mtoto nilishamwandikia kitu chake. Nilibakisha ile nyumba tu ambayo tunaishi na mke wangu. Hakuwa anajua kama mimi nimbadilisha kila kitu. Na nimekuwa nikitafuta watu wenye uhitaji ili nitoe sadaka. Tayari nimeshafanya hivyo kwa wahitaji kadhaa na naomba nifanye na kwako pia. Nilihisi kama sijamsikia vizuri, yani akili yangu iliganda kwa sekunde kadhaa. Nilimwambia naomba nikuulize kitu na kama nitakukwaza naomba unisamehe sana. Akaniambia kuwa huru niulize chochote kile. Nilijiweka sawa nikamwambia kwa hiyo hukuwahi kunitamani siku zote hizi ambazo umenichukua? Akaniambia hapana. Siku ya kwanza si uliniona nilala na nguo? Ni mlevi gani ambaye atamchukua mwanamke alafu alale naye usiku kucha bila kumgusa? Nilikaa kimya msikilizaji. Akasema mimi nia yangu kwako haikuwa ngono. Nilishusha pumzi ndefu sana nikamwambia nashukuru Mungu kuwa bado kuna watu wenye utu kama nyie. Akaniambia ukirudi Dar es Salaam kuna mtu nitakukutanisha naye kwanza. Na kwanza kabisa natakiwa ionekane wewe ni binti yangu, hivyo nitakukutanisha na mwanasheria akakutengenezea cheti cha kuzaliwa chenye ubini wangu. Nikamwambia sawa baba. Tulirudi Dar es Salaam na nilikutanishwa na huyo mtu. Kila kitu kwangu kilikuwa kinatokea kama miujiza tu. Tulikamilisha kila kitu na nikatafutiwa nyumba ya kuishi kabisa Kurasini. Yule baba aliniambia kwamba nenda pale ulipokuwa unafanyia kazi kaage kwamba umepata dharura na unaelekea nyumbani, hivyo hautakuwepo kwa muda. Na ikitokea umerudi Dar es Salaam basi utamfahamisha meneja. Kweli nilienda na kuaga na meneja alisikitika sana. Akasema kama kuna changamoto yoyote nikupe hela ya mshahara wako hata miezi miwili utume. Nilisisitiza kuwa ni muhimu sana mimi nifike. Hakuwa na namna, aliniruhusu. Rafiki yangu nilimuaga na nikamwambia kwamba tu tunawasiliana vizuri tu. Jioni yake yule baba alikuja na yule mwanasheria akanikabidhisha kwake. Akasema lolote litakalotokea mshirikisha huyu ndiye ambaye atakusimamia. Aliniambia nakupa muda ufikirie biashara ya kufanya, maana bila ya kazi hutaweza kabisa kumudu maisha ya Dar es Salaam. Nikamwambia mimi napenda sana kufanya biashara ya nguo, hivyo kama nitapata msingi nitafungua duka. Akaniambia hilo limeisha. Aliniambia kesho damkia Kariakoo tutatafuta madalali wakutafutie frame nzuri, na ikiwezekana hata upate frame mbili uziunganishe liwe duka kubwa sana. Nikamwambia sawa baba. Kesho yake kweli nilidamkia mjini na tulipata frame nzuri sana. Nilimfahamisha, akasema omba namba ya mhusika niongee naye ili nifanye malipo, na dalali alimpatia baba namba ya mwenye zile frame. Na baada ya mazungumzo alilipa kodi ya mwaka mzima.
Dalali naye alipozwa, akanambia ni kuunganisha na mtu mwenye uzoefu wa biashara. Kwa mara ya kwanza utaagiza mzigo, maana yeye hufuata nguo zake Dubai na China. Nilimuitikia na kweli nikapewa namba ya mkaka fulani hivi ambaye nilifanya naye mawasiliano kwa njia ya WhatsApp kwa sababu alikuwa yupo China. Alitumiwa hela na baada ya wiki moja kweli alirudi. Nakumbuka siku ambayo tulienda kupanga mzigo dukani kwangu, nilishindwa kujizuia. Nilijikuta nalia tu. Yule kaka akasema, wewe mtoto wa bosi mkubwa, kwa nini unalia? Maana nikikuangalia sio kwamba unafanyia shida. Niliguna tu kimoyomoyo, nikajisemea ungejua hata usingesema hivyo wallahi. Nilianza rasmi na yule baba hakuwahi kabisa kuniacha. Alinikabidhi hati ya kiwanja akasema, hapa utajenga taratibu kulingana na biashara yako inavyoenda. Kwenye akaunti yako ya benki nimekuwekea hela ya akiba ambayo ikitokea umetetereka kwenye biashara utaongezea. Nilimwitikia na kumwambia asante sana, Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Biashara ilienda vizuri sana. Alhamdulillah. Siku moja nikiwa dukani nilipigiwa simu na mwanasheria wa baba, akasema kwamba baba amelazwa hospitali ya Dar Group. Nifanye hima twende pale tukamuone. Nikapatwa na tumbo la kuhara, sijui ni pressure au ni uoga au nini. Ila nilianza kuumwa, yani nilijikuta naingia kwenye siku zangu. Nilikuwa namwagika balaa. Mwanasheria alinipitia tukaenda pale katika hospitali. Tulimkuta baba anaendelea vizuri na anaweza kuongea. Alipewa ruhusa. Nilimkuta mke wa baba pamoja na watoto wa yule mama aliyombambika huyu baba. Baba akasema kwamba inatakiwa twende nyumbani, nina kikao cha muhimu sana. Tuliingia kwenye gari la familia tukaenda hadi nyumbani kwa baba. Nye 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 nye. Kuna watu wanaishi jamani. Nilibaki na mshangaa tu. Lakini tulipofika baba alianza kuzungumza, akasema kwamba naomba niwatambulishe mwanangu, siwezi kuendelea kuficha zaidi. Huyu ni binti yangu na naomba apokelewe kama mmoja wa wanafamilia. Niliona mama na watoto wake wakiguna. Alianza kuongea kauli mbaya sana. Baba akasema, usinifanye nitoe maamuzi magumu Mama Clara. Hivi unajua sijui ushenzi wako sijui nini. Baba alibadilika dakika 0 tu, akawa sio yule ambaye nimemzoea. Akasema, kwanza sitaki kuendelea kuficha, kuna leo na kesho. Naomba utambue kwamba mimi ninajua ukweli wote. Sasa basi, nataka wewe ndio uambie wanao kila kitu. Yule mama alipata kigugumizi cha ghafla. Baba akasema, nakupa siku 3 uwe umewaambia ukweli, na mimi siku hizo 3 sitakuwepo hapa nyumbani. Yule mama alipiga magoti chini akawa anaomba msamaha. Aliomba msamaha huku akiwa analia. Baba akamwambia, nimeshakusamehe na ndio maana unaona hadi leo upo hapa kwangu. Ningekuwa sijakusamehe nadhani sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Kikao kiliisha, ila ambao walibaki pale walibaki na maswali mengi sana kichwani. Nilirudi dukani na baada ya muda nilipokea simu kwa namba ngeni. Na baada ya kupokea, ule mtu alijitambulisha na nilimtambua kwamba ni ule mnywaji wa baa. Baada ya kupokea simu ya mnywaji, alianza kwa kunitaka radhi kwa kukaa kimya muda mrefu. Alinipa pole kwa changamoto na alisema kwamba alipoteza simu, hivyo imembidi aende hadi pale nilipokuwa nafanya kazi, ndipo akapewa na meneja. Nilimwambia asante sana na pole sana kwa kupoteza simu, akasema asante. Akaniuliza, unatarajia kurudi lini Dar es Salaam? Nikamwambia bado kidogo. Akaniambia, nakuombea kila kitu kiende sawa ili uweze kurudi. Nitafurahi sana endapo nitakuona tena. Nilimuitikia, lakini baada ya kukata simu nilisave namba yake pia. Niliendelea na kazi na siku hiyo nilikuwa napokea mzigo, hivyo nilichelewa kufunga duka hadi saa 2. Nilirudi nyumbani nikiwa mchovu sana. Nilioga haraka nikalala zangu, sikuwa hata na hamu ya kula. Kufika saa 11 alfajiri nilipigiwa simu na mwanasheria kuwa baba amefariki. Nilipata mshtuko, nikawa namwagika jasho kama lote, na nilivyokuwa nakaa mwenyewe basi nilianza kuogopa. Saa 12 nilimcheki mwanasheria nikamwambia anaweza kuja msibani, haitaleta shida. Akasema ni muhimu ufike.
ili ndugu wengine wa baba yako akutambue. Nilijiandaa nikaelekea msibani, nilikuta umati sio kawaida. Yaani kulikuwa na raia kama wote. Nilipelekwa ndani na nikaonyeshwa sehemu ya kukaa. Nilimwona yule mama alivyokuwa ananikata jicho. Kesho yake msiba ulisafirishwa kwenda Bukoba kwa ndege. Mwanasheria alisimamia kila kitu na kwa mara ya kwanza nikapanda ndege. Tulifika na tulifanikiwa kuzika salama, na baada ya mazishi kikao cha familia kilikaliwa, nikatambulishwa rasmi kama mtoto pekee wa marehemu. Watu walishangaa sana. Ilibidi mwanasheria atoe ufafanuzi. Alisema pia kuhusu wale watoto wa mke wa marehemu pamoja na ushenzi wote ambao aliwahi kumfanyia. Ndugu walimchukia sana. Ilibidi tu busara itumike, maana familia yote kwa ujumla hawakuwa wachovu kabisa. Mke wa marehemu aliachiwa ile nyumba ambayo alikuwa akiishi. Kwa hasira, kesho yake mke wa marehemu alisafiri na watoto wake kurudi Dar es Salaam, lakini mimi nilikaa siku 7 ndipo nikarudi. Nikiwa safarini nilimcheki mnyamaji, akaniambia tafadhali ukifika Dar es Salaam nicheki. Nikamwambia sawa, haina shida. Nilirudi nikakutana na mnyamaji, tukaongea mawili matatu, ila sikumwambia kama niliwezeshwa na yule baba. Nilivunja ukimya pia nikamuuliza jina lake halisi, akaniambia kwamba anaitwa Beni. Aliniambia kuna sehemu ilipatikana kazi ila tayari ameshapatikana mtu. Ngoja anifanyie mpango sehemu nyingine. Nikamwambia asante. Tuliagana. Kesho yake nilidamkia dukani na namshukuru sana Mungu ni mwema sana. Nilifanya biashara vizuri tu. Maisha yaliendelea na taratibu, nikaanza kuwa maarufu Kariakoo, maana nilikuwa naweka nguo nzuri. Pia bei zangu zilikuwa rafiki, sio za kukomoa. Mazoea yangu na Beni yalizidi na hatimaye tulianzisha mahusiano. Sikumbuki hata kama tuliwahi kutongozana zaidi ya tu ya kujikuta tunakulana. Beni alitaka kufika ninapokaa, maana nilimwambia muda ukifika nitampeleka. Maana mimi nilikuwa nimepewa hifadhi tu na niliamua kumwambia vile kwa sababu sikujua kama yupo serious na mimi au la. Siku moja aliniambia kuwa anataka nipeleke kwake kwa sababu ameshachoka maisha kwenda kukulana lodge. Nilimkubalia na tulipanga kwamba Jumamosi nikitoka dukani atanifuata ili Jumapili tushinde wote, maana huwa siendi kabisa kwenye biashara. Jioni alinifuata tukaondoka na tulifika sehemu akanunua chakula. Nilipofika kwake nilipigwa na bumbuazi, maana mazingira hayakuonyesha kabisa kwamba Beni ni msela. Yaani palikuwa pasafi sana. Nilimuuliza akasema, kwa nini unahisi vibaya? Hivi kweli niwe na mke alafu nikulete kwangu? Sikatai, nilishawahi kuishi na mwanamke, ila alikuwa hayuko serious. Nilimuitikia tu Beni, nikajisemea kimaumeo kama kuna lolote nitajua tu, maana uongo huwa haudumu milele. Tulikula tukaingia chumbani tukaoga tukalala. Na kawaida yangu nikiwaga na wasiwasi na kitu, hata mudi ya kunyanduana huwa inakata kabisa. Nililala nikajikunyata, aliponigusa nikaambia tumbo linanikata, likipoa tutafanya. Alfajiri alishindwa kabisa kuvumilia, akanidandia, ila kwa jinsi alivyonidandia sikuweza kabisa kumnyima. Tulicheza sebene, maana mimi pia sipo kinyonge kwenye sekta hiyo. Tulishinda kutwa nzima. Ilipofika saa 10 jioni nikaomba nirudi nyumbani. Akasema anataka kuja kwetu. Nikamwambia sawa, ukiwa tayari basi nifahamishe. Nilijiandaa ili nitoke, ila kabla sijaondoka tulisikia hodi mlango mkubwa. Nilitaka nikafungue lakini Beni akanizuia, alienda yeye. Na baada ya sekunde kadhaa nilisikia kelele za ugomvi, ikanibidi nitoke. Nilipofika mlangoni nilimkuta mdada akiwa na mtoto mdogo. Yule dada akasema kwamba nilijua tu Beni, nilijua. Nilijua tu Beni, nilijua. Hivi kwa nini hubadiliki mume wangu? Kila siku nikisema nikupe muda labda utabadilika, lakini wapi? Kwa hiyo hilo tango lako limechanjiwa? Na we malaya, unanitolea macho nini? Mtakuja kufa vinywa wazi kwa kuvamia waume za watu nyie. Yule dada alibwata sana, ila cha ajabu ni kwamba Beni hakujibu chochote. Nilichokifanya nilirudi ndani nikachukua mkoba wangu. Ile nataka kutoka, Beni akasema huwezi kuondoka kwangu kama hivyo. Kwa hiyo na wewe umemwamini anachokiongea huyu malaya? Nikamwambia Beni, Katika vitu ambavyo siwezagi ni kupigizana kelele. Nikisema kelele Beni namaanisha sipendi kelele za aina yoyote ile. Akaniambia sasa leo utanisikiliza. Beni alianza kwa kusema kwamba oya we malaya, usidhani mimi sijui ujinga wako. Sio wewe ambaye ulikuwa unatoka na bosi wangu hadi mkapeana mimba. Usinione mimi ni mjinga, najua kila kitu. Maana ulivyo hauridhiki baada ya kutembea na bosi alivyokutambulisha kwa rafiki yake, ukatembea naye tena. Najua ujinga wako wote, maana bosi alinifuata akaniomba msamaha. Na sisi wanaume huwa hatunaga vinyongo. Sasa basi nakwambia hivi, sepa. Tena hata ukinikuta sehemu pita hivi kabla hujanipa kesi. Yule dada alianza kujiliza. Beni akamwambia, halafu nilitaka kusahau. Ole wako siku umemkuta mpenzi wangu sehemu halafu mzingue. Yaani utaijua rangi yangu halisi. Yule dada pozi lote lilimuisha, aliondoka kama kamwagiwa maji. Beni alinisindikiza hadi karibu na kwangu, tukaagana, akarudi. Nilitafakari sana penzi langu na Beni. Ila mwisho wa siku nikasema ngoja muda uongee, maana inawezekana Mungu ndo kanipa Beni aje kuwa mume wangu. Siku zilienda, hatimaye mapenzi yetu yalizidi kupamba moto. Na ilifikia muda nikamleta hadi kwangu, ila sikumwambia ukweli kwamba nilisaidiwa na yule baba ambaye alifariki. Niliendelea na biashara na namshukuru Mungu alizidi kunibariki sana, mambo yakawa yanaenda vizuri. Msingi ulikuwa na nikaanza ujenzi. Beni aliniambia kwamba ni muda sasa wa mimi kukuchumbia. Nikamwambia sawa, ila niwape taarifa nyumbani. Akasema sawa, tutapanga tarehe ili twende kijijini kwetu na tutakamilisha kila kitu. Nikamwambia sawa bibi wangu. Siku moja nilipigiwa simu kwamba rafiki yangu Sharifa alikuwa anaumwa sana, hivyo amelazwa Muhimbili. Hivyo ameomba sana niende kumuona. Nikasema sawa. Kweli kesho yake nikaenda kumuona na hali niliyomkuta nayo haikuwa nzuri kwa kweli. Akaniambia, Aneti mdogo wangu, mimi sijioni kama nitapona. Naomba sana kama utaweza nipeleke nyumbani, maana sitaki kufia huku. Nikamwambia mbona umewaza mbali sana? Kuugua sio kufa rafiki yangu. Mungu yupo, utapona na tutaendelea na maisha. Sharifa aliishia kuguna tu. Nilitoka nikaenda kwa dokta nikamuuliza ugonjwa ambao unamsumbua. Akaniambia Sharifa ana uvimbe kwenye kizazi, anatakiwa kufanyiwa upasuaji haraka sana, na ikiwa tutachelewa basi tutaongea mengine, maana umefikia hali mbaya. Nilimuulizia inahitajika gharama za upasuaji kiasi gani, akaniambia. Nikaomba control number nikaenda kulipia. Pia nilimshika mkono daktari ili achukulie uzito lile tatizo. Nilirudi alipolazwa Sharifa nikamwambia kesho utafanyiwa upasuaji inshallah. Alishangaa mno akasema, mdogo wangu umenilipia? Nikamwambia kikubwa hapa ni wewe upone ndugu yangu. Tuliagana pale nikarudi dukani, ila kwa hali ambayo nilimuona nao Sharifa sikuwa na amani kabisa. Niliamua nirudi nyumbani tu. Kesho yake daktari alinipigia simu asubuhi sana akaniambia wewe kama ndugu yake inatakiwa ufike, maana kuna sehemu unatakiwa utie saini. Nikamwambia sawa. Hapo lilinijia wazo kwa nini nisiwapigie ndugu zake simu, maana nisije nikalaumiwa. Nilimpigia simu kaka yake nikamwambia kwamba nataka kuongea na mama, akasema sawa. Baada ya dakika 20 alimpelekea mama yake simu na nikazungumza naye. Nilimpa taarifa pia nilimuomba nimtumie nauli aje, akasema yupo tayari kuja. Basi kwa kweli ilikuwa ni asubuhi nilimtumia nauli na alifanikiwa kupata basi. Na mimi nilifika hospitalini, daktari akaniambia kwamba kuna vipimo walimchukua, hivyo wanasubiri majibu ili wamuingize theater. Nilienda alipolazwa Sharifa, alikuwa anaumwa sana na hakuweza kuongea kabisa. Nilijikuta machozi yananitoka mfululizo. Alinipa ishara kuwa ninyamaze. Niliinama nikamkumbatia, akasema anaogopa sana operation. Nikamwambia Mungu yupo. Mungu yupo pamoja na sisi na inshallah hakuna baya litakalo kukuta rafiki yangu. Majibu yalitoka ila muda ulikuwa umeenda sana, wakasema asubuhi wataanza naye. Nilikaa mpaka saa 9 nikaenda kumpokea mama yake Sharifa na muda wa hospitali ulikuwa umeisha. Nikamwambia kwamba hapa tunaenda nyumbani, hospitali tutaenda asubuhi. Mama akasema sawa mwanangu. Tulifika nyumbani kwangu nikamkaribisha mama yake Sharifa na baada ya kuoga tulikula. Na kwa kuwa asubuhi tulikuwa tuna safari ya kwenda hospitali, basi Nilimuonyesha mama chumba cha kulala na mimi nikaingia chumbani kwangu kulala. Asubuhi sana tulidamkia hospitali. Tulifika muda wa kuingia kuona wagonjwa. Tukajiandikisha sisi hapo hadi wodi namba 3. Tulipishana na yule daktari ambaye niliongea naye kuhusu kutufanyia fea, akasema wanamuingiza asubuhi hii kwenye upasuaji, hivyo asipewe chochote. Nilimpeleka mama kwa Sharifa katika kitanda cha mwanae. Mama yule alishindwa kabisa kujikaza, akaanza kulia. Sharifa alivyomwona mama yake naye hakuweza kujizuia, akaanza kulia. Mwisho niliwaongelesha kwa kilugha na kuwaambia kwamba Mungu ana makusudi ya kuruhusu haya yatokee. Hatuna budi kumshukuru Mungu. Cha msingi ni kumwomba Mungu akafanye wepesi katika upasuaji huo. Saa 2:30 walikuja kumfuata mama yake Sharifa. Alitakiwa kutia saini. Aliweka na wakamuingiza kwenye chumba cha upasuaji. Walisema kwamba upasuaji utachukua masaa 4 mpaka 6. Tulitafuta sehemu tukakaa, hakuna ambaye aliweza kunywa hata maji. Saa 7:30 yule daktari alinipigia simu na kuniambia kwamba tupande juu. Tulipanda na tuliingia mpaka ICU. Tulimkuta bado fahamu hazijamrudia. Tulimwombea pale na kuna vitu ambavyo niliagizwa nikanunue, nikaenda chap. Tuliambiwa mgonjwa wetu atarudiwa na fahamu baada ya masaa 2 mbele na atachomwa tena sindano nyingine kwa sababu bado atakuwa na maumivu makali. Jioni tuliingia kumuona tena, tukamwombea. Tulirudi nyumbani na mama. Tulifika nyumbani, mama akasema, Aneti mwanangu, kwa nini mmekaa kimya na tatizo kubwa kama hili? Nikamwambia mama, kwa sasa sina neno zuri la kukwambia, ila tuombe Sharifa awe sawa kwanza. Akasema sawa, ila Sharifa ametutupa sana, ana muda mrefu sana hajawasiliana na sisi kijijini. Nikamwambia mama, mjini kuna changamoto mno na huwa hatupendi tuwape mawazo, ndio maana muda mwingine tunatoka kimya tu, ila kiukweli tunawawaza sana, na ndio maana kila tukipata kitu tunawatumia. Akasema sawa mwanangu. Tulikula na mama akaenda kupumzika, na mimi nilitakiwa nikaonane na Beni mara moja. Nilionana na Beni tukasalimiana, nikampa habari za Sharifa, lakini sikumwambia kama mimi ndiye ambaye nimelipia matibabu, maana si unajua tena wanaume. Akasema sawa, nikipata muda nitakuja kumuona shemeji yangu. Nikamwambia usiseme ukipata muda, unatakiwa uje umuone. Akasema sawa mke wangu. Basi sikutaka kukaa sana, maana mama wa watu walikuwa peke yake na pia haileti picha nzuri. Kesho tulirudi hospitali na tulimkuta Sharifa amerejea na fahamu, japo alikuwa anaongea kwa sauti ndogo, ila matumaini yalikuwepo. Daktari alikuja akasema watamhamisha wodini mchana. Sharifa alilazwa kwa wiki 2 na alipopata nafuu aliruhusiwa, tukaambiwa atakuwa anakuja kumwona daktari kila baada ya siku 7. Sikuwa na namna, ilibidi niende naye kwangu, maana Sharifa alikuwa hana chumba zaidi ya kukaa geto. Nilienda naye mpaka kwangu, niliona mshangao wake baada ya kufika kwangu. Nikamwandalia chumba chake, ila mama akasema anaomba awe analala naye. Niliona ni sawa tu. Nilijitahidi sana kumuuguza rafiki yangu hadi akawa yupo vizuri kabisa. Baada ya kukaa kama mwezi hivi, mama yake Sharifa aliomba arudi kijijini na mwanaye, alafu akiwa vizuri atarudi mjini. Nilimuona Sharifa kama ana sita fulani hivi, ila nilimtoa wasiwasi na nikamwambia kwamba nenda, ukiwa tayari kurudi mimi nitakutumia nauli urudi. Akasema sawa mdogo wangu. Niliwaandalia safari wakaondoka. Maisha yaliendelea, biashara yangu ilikuwa vizuri tu. Beni naye alikuwa bega kwa bega na mimi. Siku moja usiku niliota ndoto mbaya sana. Niliota rafiki yangu Sharifa amenisukumizia kwenye shimo refu sana. Akawa anacheka hadi sauti inajirudia rudia. Nikapiga kelele sana, ila niliendelea kudumbukia huku na yeye akiendelea kucheka tena kicheko cha kejeli. Nilipiga kelele hadi Beni akaniamsha, "Wewe Aneti, Aneti una shida gani? Mbona unapiga kelele usiku wote huu?" Nilimkumbatia Beni nikawa naongea kwa kigugumizi, "Sharifa, Sharifa." Beni akaniuliza Sharifa yuko wapi na kafanya nini mke wangu? Nikamwambia Sharifa shimo. Akanambia unajua sikuelewi kabisa. Yaani mara Sharifa, mara shimo. Hasa ndo nini? Nikamwambia nipe maji, akaniletea maji nikanywa. Nikaona nimueleze vizuri Beni. Akaniambia hiyo ni ndoto tu mke wangu, ila pole sana. Nikamwambia asante, ila siwezi kulala tena. Nilitoka nikaenda sebuleni nikaweka movie ili nipoteze mawazo. Ila hata sikuweza kuangalia movie yenyewe maana nilikuwa na wenge balaa. Nikamwambia Beni, twende turudi chumbani tukalale. Basi Tulilala ila sikuweza kabisa kulala hata usingizi, hata chembe, yaani muda wote nilikuwa nawaza lile tukio. Asubuhi palikucha na sikuweza kwenda kazini, niliona tu nipumzike. Kufika saa 9 alasiri nilipigiwa simu na namba ngeni. Nilipopokea kumbe alikuwa ni Sharifa. Akaniambia nipo Mlandizi, naomba uje unipokee. Nilishtuka kidogo ndondoshe simu. Beni aliona mshangao wangu. Akanipokea simu akaanza kuongea. Akamwambia sawa shemeji. Aliniambia mpe muda huyo rafiki yako, kama ana mambo ya kishirikina, mimi ni mtu wa Kilwa, nitamuonyesha. Nikamwambia Beni, ila mimi naogopa sana. Akasema usiwe na wasiwasi. Nilikuwa na mpango wa kurudi leo kwangu, ila ngoja kwanza. Jioni tulienda kumpokea Sharifa na baada ya kuonana tulisalimiana tukarudi naye nyumbani. Ila kila nilipokuwa nikimwangalia rafiki yangu machoni, hakuwa na ujasiri wa kuniangalia sana. Alikuwa anainama tu. Nikajisemea kimaomoyo, hapa kuna namna. Ngoja tutaona mwisho wa yote. Tulifika nyumbani. Baada ya kufika tukasalimiana na kujuliana hali za nyumbani. Alisema wote hawajambo ila kijijini ni njaa tu. Basi niliandaa chakula tukala na nilimuonyesha chumba akaenda kulala. Usiku mida ya saa 6 tulisikia harufu mbaya sana, kama mtu anachoma madawa ya Kiswahili. Nikataka nimfuate, ila Beni akaniambia subiri tumpe muda, mimi nitamfurahisha, wewe tulia tu uone picha ninavyoenda. Asubuhi palikucha nikamwambia nina wasiwasi sana na Sharifa. Sijai kuwa na mashaka naye kabla kama anavyojihisi kwa sasa hivi. Hivyo basi sitaki ajue kabisa hata kuhusu biashara ninayoifanya. Sijui amekuja kivipi. Akasema sawa mke wangu. Tuliandaa chai tukanywa na baada ya hapo Beni alitoka, nikabaki na Sharifa. Tulianza kupiga stori za hapa na pale, ila kiukweli muda wote mwili wangu ulikuwa unasisimka. Nilimuuliza umepanga kufanya kazi gani, akasema yoyote tu ila isiwe ya baa. Nikamwambia basi ngoja tuanze kuulizia, maana mimi mwenyewe nafanya kazi huko mjini. Akasema wala usiwe na haraka ya kunitafutia kazi, si unajua hata afya yangu haijarudi vizuri. Nilimwambia sawa, ila tambua kazi hazipatikani kirahisi, inaweza fika hata miezi 2 hadi 3 bado haijatokea. Hivyo tukianza kuuliza sasa hivi sio mbaya. Aliniitikia ila hakuwa na furaha. Nilinyanyuka nikamfuata chumbani mume wangu. Nilikuta kajilaza kifudifudi, nilimlalia kifuani. Nikamwambia kipenzi changu una nini? Nani kakuudhi mume wangu? Niambie basi, mimi ndo mke wako. Nilimbembeleza pale ila haikuwa rahisi, lakini baada ya muda alinipa barua. Nilipoisoma ilikuwa barua ya kusimamishwa kazi. Nilimfariji kwa maneno mazuri sana, nikamwambia mume wangu haipaswi uwe na hasira, maana Mungu ndiye mtoaji wa riziki. Nilimwongelesha pale mpaka akawa sawa, nikampa kimoja cha kumweka sawa. Tulioga tukatokea sebleni, lakini Sharifa alikuwa jikoni anapika. Baada ya muda alitenga chakula tukajumuika wote mezani. Tulikula na Beni alianza kukisifia chakula. Akasema shemeji, kumbe wewe ni fundi. Alijichekesha pale Sharifa, ila kuna picha niliiona nikamezea tu. Tuliingia chumbani na palipokucha niliona niende kazini, nikimwambia Beni kwamba nilimwambia Beni nimemwacha yule mkaka dukani muda mrefu kidogo, ngoja leo mimi niende. Akaniambia sawa mke wangu. Nilimwambia kwamba kwenye friji kuna kila kitu, hivyo mtajipikia tu. Akasema sawa. Nilitoka nikaenda kumgongea Sharifa, nikamwambia naenda kazini, nitarudi jioni. Aliitikia, mimi huyo nikasepa zangu. Nilipofika kazini mambo yalikuwa mazuri tu, ila mzigo ndio ulikuwa umepungua. Tulifanya biashara tukafunga mizigo ambayo ilitakiwa kufanywa delivery, ikaondoka stendi ya mkoa. Jioni nikapiga mahesabu, nikamwambia kijana wangu wa dukani, wiki hii ya mwisho nitafata mzigo. Nilirudi nyumbani niko hoi, nilimkuta Beni kalala sebleni na Sharifa yuko chumbani kwake. Tulisalimiana pale, mimi nikaenda chumbani kuoga. Nilirudi tukala, ila Beni ni kama alikuwa hana amani. Kawaida yangu huwa napenda sana kujipa muda, sinaga papara kabisa, hata nikihisi kitu kibaya huwa nakuaga na sabri sana. Usiku Beni aliniambia kesho nataka nirudi kwangu kwa kuwa nilishahisi kitu. Nikamwambia sawa. Nilimuitikia tu.
Usiku alitaka tuzagamuane ila nikamkazia. Akaniambia uko sawa, nikamwambia ndio, ni vile tu nimechoka. Akasema sawa. Asubuhi alitangulia yeye kuondoka na mimi baada ya kujiandaa nilitoka hivyo. Nyumbani akabaki Sharifa peke yake. Nilishinda kazini ila kuna hisia mbaya zilikuwa zinanijia. Niliamua nitoke kazini nirudi nyumbani chapu. Nilipofika nyumbani nilikuta nyumba nzima inanukia madawa. Sharifa alichoma dawa, yaani palikuwa pwika. Nilienda kugonga mlango wake, alikuja kufungua, nikamwambia Sharifa, nini hiki? Mbona sio wewe ambaye ninakufahamu, mpato na nini rafiki yangu? Alinijia juu sana na yeye akasema, kwani hujui kama naumwa na hizi ni dawa zangu ambazo natakiwa kuzitumia? Nikamuuliza, kwa hiyo hizo dawa unatakiwa kutumia muda ambao sisi hatupo au ndio masharti ambayo umepewa huko ufukize nyumba nzima? Nilimuuliza maswali mfululizo mpaka akashindwa kunijibu. Nikamwambia, sikiliza ndugu yangu, mimi na hayo mambo ni vitu viwili tofauti. Naomba sana, kama hauwezi kubadilika hatutawezana. Alianza kubweta, alibwata sana, akasema, nilijua tu una roho mbaya, umesahau nilipokutoa wewe. Hivi bila ya mimi saa hizi si ungekuwa upo kijijini umeshazalisha watoto tena wasiokuwa na baba? Na nikwambie tu, wala sina shida ya kuendelea kukaa hapa, naondoka tena, naondoka muda huu huu. Nilicheka japo nilikuwa na hasira, nikamwambia, kumbe ulikuwa umejiandaa muda mrefu, ila ulikuwa unatafuta tu sababu, si ndio? Sawa, haina shida, ila ninachojua mimi sina ugomvi na wewe, na nilichokifanya hapa nimekwambia tu ukweli. Aliingia ndani akachukua nguo zake, akachukua begi lake na kuondoka. Alibamiza mlango akaondoka. Niliwaza sana, ila nikasema mwache aende. Inawezekana kuna kitu Mungu ameniepusha nacho. Nilimpigia mama simu nikamueleza kila kitu kuanzia hata nilivyohangaika naye kwenye matibabu. Mama akasema, Mungu atakulipa yote mwanangu. Madhali ulifanya kwa nia njema basi hakuna shida. Pia Sharifa alivyokuja na mama yake huku, walikuwa wanazunguka kwa waganga, pengine kuna kitu walipanga kukufanyia. Ila dua zangu zipo na wewe mwanangu. Huwezi kupatwa na lolote lile inshallah. Nikamwambia amina mamangu. Niliona nimpigie simu Beni nimwambie kilichotokea. Nilipiga simu zaidi ya mara mbili haikupokelewa. Niliamua kuacha. Sikuwa na nguvu ya kurudi kazini tena. Niliamua kufanya usafi wa nyumba nzima maana ilikuwa pananuka sana madawa. Hadi namaliza ilikuwa ni magharibi. Nilioga nikampigia kijana mmoja ambaye huwa anatuleteaga chipsi, maana kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka nisingeweza kupika. Nilishika simu kwa kutegemea kwamba nitakutana labda na Miss Jokole ya Ben. Ila haikuwa hivyo. Nilisema ngoja nione hatima ya yote haya. Niliona nilale tu. Usiku ile ndoto ilinirudia tena. Niliota Sharifa ananisukumiza kwenye shimo. Ilikuwa ndoto kama ile siku. Nilishtuka nikajikuta mwili wote umeloa jasho. Niliona hii issue ipo serious, ngoja niwasiliane na mama muda huo huo. Nilimpigia mama yangu muda huo, ilikuwa ni saa 8 usiku. Mama yangu akaniambia, mwanangu, naomba urudi nyumbani tuje tufanye dua. Nikamwambia sawa mama. Niliona safari ya kufata mizigo ni gairi kwanza. Nilifunga safari ya kijijini kwetu na kwa jinsi nilivyovaa hakuna ambaye alinitambua. Nilifika saa 11 jioni, mama alikuwa ameshamwandaa mwalimu wa kitabu. Usiku ule ule nilifanywa kisomo cha kufa mtu. Yaani nilipigiwa dua haswa. Akasema, binti una bahati sana umewahi. Yaani walikuwa wamekupangia kitu kibaya sana. Na pia mtu wako wa karibu ambaye mlipanga muoane ndio wako na Sharifa. Tena wewe mwanaume hajalogo wala nini. Ni tamaa zake tu. Ukifika anza maisha yako, nyota yako ipo vizuri sana. Nilipigwa na butwaa msikilizaji. Nikajisemea kimoyomoyo, ina maana mawazo yangu yalikuwa sahihi. Nilipewa makombe ya kuoga na kunywa. Yule ustadhi akanambia nenda, yeyote atakayekuja kishari ataumbuka. Mwisho nikauliza gharama za matibabu. Nilipigwa na butole, ustadhi akanambia ni 15,000 tu. Niliamua nijiongeze tu, nikampa shilingi 50,000. Kesho yake nilipanda basi la asubuhi sana nikarudi mjini. Baada ya kuambiwa habari za Beni nilijawa na hasira sana. Nikasema kwani wanaume wana matatizo gani? Kwa Kwa nini asingeenda kunisaliti na mwanamke yeyote tu nisiyemjua? Niliishia kulia tu, maana mimi nikiliaga ndio hasira zinaisha. Nilioga dawa zangu vizuri na makombe. Baada ya siku mbili nilimaliza. Siku zote hizo Beni hakunitafuta. Ila siku niliyomaliza dawa jioni, Beni alinipigia simu. Sikutaka kumuonyesha tofauti yoyote ile. Nikamwambia mimi kuna sehemu nipo, ila nikiwa narudi nitakwambia, nitakufahamisha. Aliitikia, lakini hakujua akili yangu ilikuwa inanituma nini muda ule. Nilikusanya nguo zake zote hadi mswaki, nikazitia kwenye gari. Nikaelekea hadi kwake. Nilikuta kigeti kiko wazi. Niliingia. Mungu wangu, niliwakuta live wakiwa na Sharifa. Nilicheka tu nikasema ama kweli rafiki ni mkia wa fisi. Hawakutegemea kabisa kuniona pale, hivyo walishtuka sana. Ila mimi wala sikushtuka kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaambiwa na ule ustadhi, na pia mimi mwenyewe nilishahisi kitu. Niliwaambia wala msiwe na hofu na mimi nimeleta mizigo ya huyu bwana. Niliweka begi chini nikaanza kutoka. Beni alinifuata akawa anataka kunishika, nikamwambia usithubutu kunigusa tena, naomba ukae mbali na maisha yangu, usije ukanigusa. Nilitoka pale, lakini kiukweli nilijiuliza maswali mengi sana. Nikasema inakuwaje Sharifa kawa hivi? Mbona mimi nilijitoa sana kwake? Au hii ndio kaona njia nzuri ya kunilipa? Niliwaza sana, mwisho nilisema Mungu, wewe ndiye unajua hatima ya kila kitu. Nilirudi nyumbani na niliamua nihame. Nilitafuta dalali nikapata. Nilipata nyumba sehemu nyingine maeneo ya Kijichi. Mimi huwa napenda sana maeneo yasiyokuwa na kelele. Sikutaka kuonana na Beni wala Sharifa, tayari nilishawekea alama ya X. Baada ya kuhama nilisafiri nikaenda kufunga mzigo China. Nilirudi na mzigo wa kutosha, nikaanza kupiga kazi na kijana wangu dukani. Haikuchukua muda mrefu sana, nilianza ujenzi kwenye kiwanja changu huku biashara ikiwa inaendelea vizuri tu. Kiufupi sikutaka kuwa na rafiki yoyote ule. Nilisema ngoja nipambane na maisha yangu kwanza, maana vitu vingine vitajiseti huko mbele kwa mbele. Siku hiyo nikiwa narudi nyumbani, niko kwenye mitaa pale. Ghafla nilishangaa gari langu linagongwa kwa nyuma. Nilishtuka sana, lakini bahati nzuri haikuumia sana. Maana ilikuwa na ngao. Ile anashuka ambaye amenigonga ka. Kumbe ni yule mwanasheria wa marehemu baba. Alishtuka sana akasema, Aneti upo? Tulijikuta tunasahau kama tupo barabarani tena kwenye mataa. Askari alikuja kwa kujua kwamba kuna ajali. Lakini baada ya kuiona ile ajali, mwanasheria aliongea naye kibingwa na tulitafuta sehemu tukakaa. Aliniambia vitu vingi sana pamoja na kuniambia kuwa alifiwa na mke wake miezi miwili iliyopita. Nilimpa pole sana. Akaniambia nakuona haupo sawa, nini shida? Nikamwambia nipo sawa. Akasema hapana, mimi nakuona kabisa hauko sawa. Nilimwambia ni mambo ya kazini tu. Alinipa pole akasema siku ukiwa tayari kufunguka utaniambia. Tulikula pale na baada ya muda tukaagana huku tukibadilishana namba za simu. Siku zilienda na ukaribu wangu na yule mwanasheria ulizidi. Ikafika kipindi akanikaribisha kwake na mwisho kabisa aliamua kunifungukia. Nilimzungusha sana ila mwisho wa siku nilijikuta namkubali tu. Kwanza nilikuwa mpweke sana. Ilikuwa nikitoka kazini ni nyumbani, nyumbani kazini. Ila baada ya kuwa naye nilianza kuchangamka, japo alikuwa si mwongeaji sana. Ila alikuwa anajali sana. Kiufupi anajua nini maana mwanamke. Jina lake ni Salom. Basi aliniambia mimi natamani nifuate taratibu zote nikuoe kabisa. Sitaki kuzini. Nilimkubalia na akatuma watu ambao wakaenda kupeleka vitu nyumbani. Niliwajulisha nyumbani vitu ambavyo vitapokelewa pale, vikapokelewa na wakapanga na tarehe ya ndoa. Alhamdulillah, ndoa ilipita rasmi na sasa rasmi tukawa mke na mume. Mume wangu alikuwa anaitwa Salum. Huyu baba alikuwa ni mpole mno. Mnajua mpole hadi anaudhi. Usiku wetu wa kwanza ulikuwa ni mzuri sana. Mume wangu aliniandaa vizuri kabla ya kunikula. Alipoona nimelegea, alianza kunipa vitu. Sikutegemea kabisa, yani kwa upole ule na jinsi alivyokuwa ananishughulikia. Nilijaribu kufurukuta ila niliishia kupiga mabao yasiyo na idadi.
Salumu alikuwa fundi haswa, yaani ukimwangalia hata huwezi kuamini kama anaweza kumliza mwanamke. Lakini siku ile nilienjoy sana na sikutaka kujifanya na mimi nayajua sana. Niliusoma mchezo nikasema nitatoa makucha yangu huko mbele bwana. Acha nione mimi ni mshamba wa mapenzi. Salum aliomba off kazini kwake na tulikaa siku 7 ndani tu. Kazi yetu ni moja tu. Maana nilikuta na mama mtu mzima ndiye ambaye alikuwa anamsaidia kukaa na watoto. Alisema huwa anamuita mama ila sio mama yake, ni msaidizi tu. Aliniomba pia niishi naye vizuri maana ni mtu mmoja poa sana. Nikamwambia mume wangu mimi sina tatizo kabisa. Saba yetu ilipoisha tulianza kwenda kazini na tulikuwa tunatumia gari la mume wangu kwenda kazini. Alikuwa akinipitisha mimi dukani na jioni alikuwa akinifuata tunaondoka wote nyumbani. Miezi 4 baada ya ndoa nilianza kujisikia dalili ambazo sizielewi. Kadiri nilivyokuwa nikijikausha, kumbe mume wangu alishagundua muda mrefu tu. Siku ile ilikuwa ni weekend. Aliniomba nijiandae kuna sehemu nimsindikize, nikamkatalia. Alinibembeleza mpaka nikamkubalia. Tulitoka pale nyumbani na kumbe alikuwa ananipeleka hospitali. Nilishtuka nikamuuliza, kwani unaumwa mume wangu? Akaniambia ndiyo. Nikasema mbona hujaniambia? Akasema sikutaka kukupa pressure mke wangu. Tuliingia hadi kwa dokta na bahati nzuri alikuwa ni dokta wake. Nilishangaa kuambiwa kwamba nikalete mkojo. Nilitaka kuhoji lakini mume wangu akanikonyeza. Nilienda kuleta mkojo na baada ya muda majibu yalitoka kwamba mimi ni mjamzito wa mwezi mmoja. Mume wangu alifurahi mno, hakuweza kabisa kuficha furaha yake. Aliniambia asante sana mke wangu. Muda huo nilikuwa nalia tu, kwanza nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Nilianza kushikashika tumbo langu, kiukweli nilifurahi mno. Tulirudi nyumbani na mume wangu na hakutaka kabisa nifanye pilika pilika zozote zile. Mimba yangu ilipenda sana minyanduano, yaani hakuna siku ilikuwa inapita bila kukulana na baba K. Ilifika kipindi akawa ananigomea, akawa anasema nakuonea huruma. Basi alivyokuwa akisema hivyo na nuna mpaka nikule ndipo kesi iishe. Alianza kunikula taratibu, mimi nikawa namwambia nipe haraka haraka mume wangu, anasema tutamuumiza mtoto bwana. Yaani ilimradi tu asininyandue. Ilifika hatua akawa anachelewa kurudi ili tu anikute nimelala, na mimi silali mpaka arudi. Na nilikuwa napenda lile jasho lake, nikawa namvua shati na linusa, basi mimi burudani tu. Mimba ilifika miezi 6 na ilinipenda sana maana nilinawiri mno. Muda huo sikuwa naenda kazini tena maana Salum aliniomba nipumzike. Basi ilikuwa ikifika weekend kazi ni moja tu, tunanyanduana. Japo alikuwa akinipa kwa mbinde ila sio mume wangu. Mume wangu alikuwa ni fundi, yaani alikuwa anajua kucheza sana na kei yangu. Mapenzi yake yalikuwa hayaniishi hamu. Miezi 8 mume wangu aliniomba sana niende kwao Bukoba nikajifungulie kule. Mwanzoni nilisita sana ila nikasema mume wangu atanihisi vibaya, ngoja nikubali tu. Japo mimi nilitamani sana nijifungulie mjini na mama yangu aje kuniuguza uzazi, ila sikutaka kumkwaza mume wangu. Siku 2 kabla ya safari nilipigwa na homa isiyo ya kawaida. Yaani niliumwa nikawa siwezi hata kunyanyuka. Maana nilikuwa na kizunguzungu sio cha kawaida. Nikapelekwa hospitali wakasema kwamba mbona damu yake iko sawa na hata presha yake pia iko vizuri. Mume wangu alichanganyikiwa sana. Ilibidi ampigie mama yangu simu. Mama yangu akasema, kaka, kama inawezekana mlete nyumbani. Alikuwa na sita Salum, lakini ilibidi baba awe mkali, ndipo akakubali. Ila muda wote alikuwa anasema, mke wangu, huko tutapata huduma nzuri kweli za hospitali ikiwa utaanza kuumwa. Nikamwambia hospitali zipo ila kuna kaumbali. Akasema basi itabidi niombe ruhusa niwe na wewe, kama hali yako itatengamaa haraka basi itabidi turudi mjini. Nakupenda mke wangu, na wewe huu ni uzazi wako wa kwanza. Sitaki kufanya makosa atakayofanya baadaye nijilaumu. Nilimuitikia tu. Tulisafiri na namshukuru Mungu tulifika salama. Walinisaidia sana, wakanishusha kwenye gari. Wakaniingiza kwenye nyumba ndogo na baba alimuita yule ustadhi. Nadhani walikuwa wameshamwambia kama tunaenda, hivyo alikuja haraka sana. Mama yangu alikuwa analia tu, yaani muda mchache macho yake alikuwa amevimba haswa. Ustadhi alianza kunisomea dua. Alisoma zaidi ya masaa 3, mwisho akasema, binti, kuna mali ambazo unazo na aliyekupa alikupa kwa moyo safi tu. Ila watoto na mke wake ndio hawajaridhika, wamedhamiria upotee kabisa.
Nilikuwa naumwa sana, ila yale maneno niliyasikia vizuri sana. Ustadhi alisema kwamba wale ni watu wa Ukerewe. Kuna dawa alimwagiza baba akanunue mbuzi pamoja na sanda. Baba alienda na kama mnavyojua kijijini jamani, mbuzi sio wa kutafuta. Baada ya muda mchache tu alirudi na ustadhi akasema pachimbwe shimo pale uwani. Lilichimbwa haraka sana, kisha wakaweka maji, nikavalishwa sanda. Ustadhi akasema nitumbukizwe kwenye ile shimo lenye maji. Mama wangu alikuwa anaogopa mpaka akawa anatetemeka, na hapo nina mimba ya miezi 8 na wiki moja. Basi nilipowekwa mule nilisomewa, yani alisoma hadi sauti ikawa inakwaruza. Baada ya kumaliza kusoma walinitoa na ile mbuzi ikachinjwa. Nilipewa damu kidogo nikanywa na mume wangu naye alikunywa kidogo. Basi mama yangu akaambiwa kwamba akaniogeshe. Huku nyuma baba, mume wangu na ustadhi waliongea wakasema kwamba hiki kisomo nilichokifanya habari yangu wameipata huko walipo. Kwa hiyo tuwe na amani, atajifungua salama na hakuna atakayembugudhi tena. Walimpa ustadhi asante yake akaondoka. Usiku nililala na mume wangu kwenye nyumba ndogo. Nilijiona nina afadhali sana. Salmu akaniambia pole mke wangu, ndio mitihani ya dunia na sisi binadamu ni watu wabaya sana. Nilimuitikia tu akanikumbatia. Tulikaa kijijini siku 3, nikawa nipo vizuri kabisa. Siku hiyo jioni nikaona nimtembeze kidogo mume wangu mazingira ya kwetu hapa jue, maana nilikuwa nipo vizuri tu. Tulitembea, kabla sijafika barabarani nilikutana na Sharifa akiwa na mama yake. Mimi kama kawaida yangu sinaga tabia kabisa kuwa na kinyongo. Niliwasalimia, mama yake aliitikia, ila Sharifa hakuitikia. Mume wangu naye alisalimia. Tukapishana nao na sisi tukaendelea na safari. Mbele kidogo Salumu aliniuliza, nikamwambia nitakwambia. Akasema sawa mke wangu, usiache kuniambia baadaye. Tulienda hadi kuna sehemu huwa wanachoma nyama ya mbuzi, tukala na nyingine tukabeba, lakini muda tunarudi Salumu akaniambia mke wangu, hatuwezi kupata kieneo huko tukajenga kajumba ketu hata tukija tunafikia. Nikaambia sio kieneo, hata shamba linapatikana. Mimi huku ndio kwetu, hivyo ni swala tu la kumwambia baba. Akasema sawa. Tulifika nyumbani tukakuta mama ndio anamalizia kupika. Basi nilitoa ile mboga na sisi tulikuwa tumeshiba. Ila nilimnongoneza Salimu akale japo kidogo tu na baba, maana usiku nina jambo langu, akanikonyeza. Baada ya kula tulipiga stori kidogo na mwishowe tukaingia zetu kwenye nyumba ndogo tukalala. Ile tunaingia tusikutaka kuremba, nililianzisha. Mama wangu akawa anasema Aneti mke wangu bado haujapona vizuri bana, tuvumilie hadi tukirudi Dar es Salaam. Aliposema hivyo tu nikajifanya kususa. Niligeukia upande wa pili nikajifanya kulala. Japo usingizi nao ulinisaliti. Jamani, hisia ni mbaya sana. Na kijijini kwetu kuna baridi la kwenda. Ila nilijifanya navua gauni. Na vile nilikuwa sivaagi nguo ya ndani wala brazia. Basi nilijifunika shuka nikajua huyu bwana mkubwa huyu hana jeuri ya kunikazia, lazima aje tu. Nilianza kuhesabu dakika, haikufika hata 3. Nikaona nakumbatiwa kwa nyuma, huku dula kichwa wazi ananigusagusa. Nikajisemea kimaumeo, kwisha habari yako. Mali yangu mwenyewe bado nipewe kwa kupangiwa. Alinipa kitu roho inapenda. Ila tuacheni jamani masiara, mume wangu alikuwa fundi. Kuna namna alikuwa ananijulia sana. Tulimaliza mzunguko wa kwanza, mimi bado nahitaji tu. Na ninavyomjua ananionea huruma tangu niwe mama K, hataki kabisa kunipeleka raundi mbili. Nikasema hapa nitumie mbinu gani nyingine ya kivita. Niliwaza sana, mwishoni nikasema ngoja nipumzike tu, maana ni usiku wa manane. Tulilala tukiwa tumekumbatiana, lakini usingizi sikuupata kabisa hadi saa 12 asubuhi. Nashtuka sioni mtu kitandani. Nilikurupuka tazani naenda kuzima moto. Nilimkuta nje yuko na baba wakiwa wanaota moto, pozi lote likaniisha. Nilienda jikoni alipo mama nikamsaidia kuandaa chai, tukawatengea baba pamoja na mume wangu. Mimi na mama pamoja na wadogo zangu tukanywa jikoni. Hali yangu ilikuwa imetengamaa kabisa, yani ukiambiwa siku 3 nyuma nilikuwa hoi, lazima ukatae. Basi jioni yake tuliaga kwamba kesho tunarudi mjini, na siku ambazo alizoomba ruhusa nazo zilikuwa zimeisha. Kesho yake tulianza safari na mama alisema kwamba atakuja kuniuguza uzazi. Tulisafiri salama mpaka Dar es Salaam. Tukiwa njiani Salama aliniuliza kuhusu Sharifa. Nilifikiria kidogo ila nikajisemea ngoja tu nimwambie maana asije akajihisi vibaya.
Nilimwambia yule ni rafiki yangu na ndiye ambaye alinileta mimi kule mjini kwa mara ya kwanza. Lakini tulikuja kutofautiana kidogo, ila mimi nimeshamsamehe. Mume wangu akasema basi mke wangu, unajua ninyi wanawake sio kama sisi. Nikamwambia kivipi? Akasema sisi wanaume huwa tunatofautiana sana, ila ni wepesi sana kusamehe. Na nikamwambia mimi sina shida naye wala hata sijamwekea kinyongo. Akasema basi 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 mama kijacho wangu. Basi tulifika Dar es Salaam tupo hoi, na kesho yake mama wangu alianza kwenda kazini. Jioni nilianza kusikia vitu vinanyevua nyevua, mara kiuno kinawaka moto. Nikasema mambo hayo, na vile mama yangu alishanielekeza, basi moja kwa moja nikajua kwamba ugeni upo jirani. Nilimtumia ujumbe Salum nikamwambia akitoka kazini awai, kuna sehemu nataka anisindikize. Akasema sawa mama K wangu. Niliamka nikapika chai, niliijaza tangawizi sana. Nikiwa na kunywa mamangu aliniambiaga kwamba ukianza kuumwa uchungu jitahidi sana unywe chai ya tangawizi, huwa inasaidia sana. Basi nilikunywa chai karibia vikombe vitatu. We, vitu vikachanganya. Nilivaa dera chukuchuku tu. Mamangu alifika akakuta mambo yameshaiva. Akaanza kunilaumu, mke wangu, kwa nini hukuniambia kama unaumwa? Ningeacha kazi au ningemkabidhi mtu. Nikamwambia ndio kwanza umeanza mume wangu. Akanambia sitaki uumie bwana. Sitaki uumie hivi, naomba twende hospitali. Hatukusubiria zaidi, akaniwekea vifaa vyangu vyote kwenye mkoba wangu, akanisaidia hadi kwenye gari. Sisi hao mpaka hospitali. Ile kufika tu nikakuta kila mtu anacheza sebene lake, na mimi muda huo vimechanganya vibaya mno. Najivuta nywele tu. Mume wangu alizuiliwa nje na mimi nikaingia na kujiandikisha. Nesi akanipeleka akanionyesha kitanda changu. Baada ya muda kidogo vilitulia, nikabaki na waangalia tu wenzangu. Saa 4 usiku mziki ulichanganya, nikasema sasa ngoma imeiva. Niliumwa kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 7 usiku ndipo najifungua. Haikuwa rahisi. Nililia vilivyo, nililia vilio vya kila aina, nilijiapiza viapo vyote. Nilipojifungua nesi alianza kunidai vitu, nikamwambia angalia hapo kwenye mkoba wangu kuna kila kitu. Alifungua akaanza kubwata kuwa mbona hakuna kitu. Nitakusafisha na nini? Ilinibidi niwe mpole tu maana ningepaniki angekuwa mengine. Nikamwambia samahani, kama naweza kupata vifaa vingine nitalipia. Akasema sawa. Alitoka pale nesi akaenda kwa wenzake. Dakika 3 akawa amerudi. Alikuja na vifaa vyote. Lakini kwa kuangalia tu ule mfuko ulikuwa wa kwangu. Nikajisemea kimoyomoyo, huyu hanijui. Yaani muda wa kulipana nitamfurahisha. Alinisafisha vizuri, akamweka na mtoto vizuri, akaniambia nishuke. Na alinipeleka sehemu ya kupumzika mama na mtoto. Niliomba simu na kumjulisha mume wangu kuwa nimejifungua salama mtoto wa kike. Salumu alifurahi sana, akasema pole na hongera mke wangu. Kabla sijakata simu akasema mke wangu, simu yako haipo hewani. Nikamwambia imezima chaji. Sikutaka kumsanua mapema kwamba nimeibiwa. Asubuhi muda wa kuona wagonjwa nilitoka nje, ile natoka tu nilishangaa kumuona mama yangu nyie. Nikamwambia mama, umekuja lini mama? Akasema mama alinipigia simu nikaanza safari usiku ule ule. Nikamwambia sawa mama. Nilipokea vitu ambavyo waliniletea pia nikawajuza kuwa nitaruhusiwa saa 10. Nikarudi ndani na kweli saa 10 nikaruhusiwa. Na nilitoka na nikamkabidhi mtoto nje pamoja na mizigo yangu, nikarudi kule leba. Nilipitiliza mazima mpaka kwa ule nesi, nikamwambia nimekuja na nahitaji vitu vyangu. Alishtuka akasema, wewe dada umevurugwa nini? Nikamwambia unatamani uone uchizi wangu? Sema nilianzishe, mimi sina hasara. Muda huo nazungumza hivyo na hasira balaa. Nikamwambia jana nimekuona vizuri tu tangu ulivyoanza kuuchokonoa mkoba wangu, kile ulichokifanya. Yaani kwa ufupi nimekuona. Chagua mawili. Utanipa vitu vyangu kimya kimya niondoke, au nikuonyeshe jinsi akili yangu ilivyo. Nilimwona ananywea muda huo, akapita daktari, nikamuita. Samahani dokta. Alisogea akasema bila samahani. Nilimueleza kila kitu, nikamwambia huyu dada ameniibia vifaa vyangu vyote, ameniibia simu yangu na bado ameona haitoshi, ameninunulisha vile vitu vyangu upya. Je, hii ni sawa? Yule dokta alibadilika kwa dakika kadhaa tu.
Akawa mwekundu. Nikamwambia mimi nimesharuhusiwa na familia yangu ipo nje. Naomba unifanyie haraka. Yule dada alitoka kaenda akachukua mkoba wake akatoa simu yangu. Nikamwambia bado hela yangu. Aliniangalia usoni akakuta nimekunja ndita vibaya mno. Akatoa hela yangu 30,000. Nilivyopokea nilimpa bonge la bao. Nilimkata kibao cha uso. Nikataka nimpe cha pili, lakini yule daktari akaniwahi akasema basi mdogo wangu nitashughulika naye mimi, mpaka hapa hana sifa kuendelea na hii kazi. Nilitoka nje, mume wangu akawa ananiuliza vipi, mbona umechelewa sana kutoka ndani? Nikamwambia hamna kitu, nilienda uani tu. Niliamua nisimwambie mume wangu maana namjua, angerudi ndani na ningeenda kwa nyumbani. Mama yangu aliniandalia maji, kazi ikawa ni kuogeshana. Mama yangu alikuwa kiboko sana sana kwenye swala la maji, hakuwa na huruma kabisa. Nilikandwa mpaka nikajiona mwepesi. Nilihamishwa chumba na mama alisema kwamba kikwao mzazi huwa halali chumba kimoja na mumewe mpaka atakapopata udhu. Aliniambia hivyo, akaniambia natakiwa nijikaze. Nilipofika siku 20 nilikuwa nimependeza sana yani. Nilikuwa nimenawiri mno hadi nikawa najiona. Mume wangu alikuwa anaishi kuniona tu sebleni. Na zaidi tulikuwa tukichati tu. Hatimaye ilifika siku 40. Siku ya kutoka tulimfanyia mtoto wetu hakika na tukaalika watu wakala na dua ikapita. Mama yangu alirudi kijijini, ila aliniambia kipindi hiki natakiwa kuwa sana makini kwa sababu nikifanya masiara na mharibu mtoto. Nilitamani kumuuliza zaidi, akasema nikifika kijijini nitampa shangazi yako ongee naye. Kweli jioni mama yangu alinipigia simu na nikazungumza na shangazi. Baada ya kunisalimia na kunipa hongera, alianza kuniambia jinsi ya kulea na jinsi ya kukutana na baba mtu. Nikajisemea kimoyomoyo, mbona tena yamekuwa masharti. Nilimuitikia na nilivyo wazonto sasa nikamwambia na mume wangu. Siku hiyo usiku tulizindua huba letu, tangu nijifungue hatukuwahi kabisa kukulana. Basi kumbe ndivyo inavyokuwaga vile. Yaani kwa bibi kulikuwa mnato hadi pakawa panauma. Tuliandaana vizuri, nikapewa penzi la hatari. Mume wangu kila siku anakuja na mbinu mpya. Kuna vile ambavyo huwa ananikula, yani unaweza ukaropoka hata siri ambayo haijapiza, hautoka uitoe kwa ule utamu. Tulimaliza akanambia haya, twende ukaoge faster. Yaani hutakiwi kumnyonyesha mtoto na jasho hata siku moja. Pia simuona uzigo wangu nimetoa nje. Nikasema ndio, akasema ningeutua ndani mtoto angenyonya mtindi badala ya maziwa fresh. Basi tulitoka pale tukaenda kuoga mimi na Salum. Nilivyo mdoo jamani, kule kule bafuni nikamvamia tena, akanipa kimoja. Aliniambia mke wangu nakupenda sana. Sikufanya makosa kukuchagua wewe mwandani wangu. Nikamwambia kuwa na amani, hata mimi nakupenda halali yangu. Maisha yakaendelea na mtoto wetu alizidi kufuata hatua zake. Ulifika muda wa kutambaa, nyumba ilijaa amani. Hatukuwa na mambo ya ajabu ajabu kabisa. Sikuwa natumia chochote cha kujikinga na mimba. Mwanangu alipofika mwaka nilinasa mimba nyingine. Nilimshirikisha mwenzangu akasema haina shida, tumwachishe tu maana hakuna namna. Niliogopa sana, ila alinitoa wasiwasi akasema atakuwa sawa tu. Tulianza kumpa maziwa ya kopo mwanzoni, lakini alinisumbua sana maana alikuwa hayapendi, ila mwishowe alizoea. Mwangu akasema maziwa ya ng'ombe si mazuri kwa mtoto, maana muda mwingine utauziwa maziwa ya ng'ombe ambaye kachomwa chanjo, hivyo itamletea mtoto shida. Mimba hii ilikuwa inanisumbua sana. Ikabidi tutafute mtu wa kunisaidia, lakini kuna rafiki yake na mume wangu alikuwa na ndugu yake ni mtu mzima. Akasema bora tukae naye tu atusaidie kazi, kwa kuwa ni mtu mzima basi na anajielewa, hata kuwa na mambo ya ajabu. Alikuja na mwanzoni alikuwa yupo vizuri sana. Walikuwa wanataniana dada na mume wangu. Ilienda mpaka mimba ilipofika miezi 8. Nikaanza kuona dalili sio nzuri. Kwanza kabisa mume wangu aliweka password kwenye simu zake.
Nilipomuuliza akasema kwamba hakuna kitu, ameamua tu kuweka hivyo. Nikamwambia sawa. Lakini umeamua kwa nini na kwa nini uamue kipindi hiki? Kwa nini zamani ulikuwa hauweki? Akasema mimi sipendi maswali. Nilishtuka na yale majibu, nilishtuka sana. Lakini sikutaka sana kuongeza neno. Nilianza kumuogopa maana kuna muda alikuwa mkali mpaka kwa mtoto wetu mdogo. Nikasema hapa natakiwa niwe makini sana. Siku hiyo usiku walijua nimelala, alianza kuchati. Alichati kwa muda mrefu sana, mwisho akaamua apige kabisa. Alikuwa anazungumza kwa kunong'ona ila nilimsikia vizuri sana. Alisema kwamba ninachotaka umheshimu mke wangu, nafanya yote haya sio kwamba simpendi, nampenda sana. Na ukizidisha masharti ujue na kutoa humu. Nilishtuka, almanusura nikae kitako, ila nikajikaza nikasema, ina maana huyu mama ndio anatembea na Salum? Hasa kwa nini hakwenda kumpangia nyumba huko ili wawe huru? Walizungumza sana na mwisho mume wangu akanyanyuka akatoka chumbani kwetu. Niliupiga moyo konde nikasema simfuatilii. Kulingana na hali yangu sitaki kabisa kujihatarisha. Nilishikwa na maumivu makali ya kichwa, kichwa kiliniuma mno. Nilishindwa kujizuia nikaanza kulia na baada ya lisaa kupita alirudi. Akapitiliza hadi bafuni akaoga, hiyo ni saa 8 usiku. Kuku zilinishika nikawa nalia kimya kimya. Alilala akanipa mgongo na muda huo nilikuwa nimemkumbatia mwanangu tu. Palikucha na nilikuwa na maumivu makali sana. Niliamka nikaenda kuchemsha chai. Yule mama alinikuta jikoni akawa ananichekea tu. Eti usingeniambia kama unataka chai. Sikumjibu kitu. Nilirudi hadi chumbani kwangu na muda Salum naye ndo akawa anavaa nguo ili aelekee kazini. Kwa hakika alibadilika sana. Na ile kitu iliniumiza mno. Nilijiona kama ni mkosi, basi kwa nini wanaume wangu wote niwe nanyang'anywa au mimi nina kasoro ambayo sijui? Nilijiuliza maswali mengi mno ila nilibaki sina majibu. Baada ya Salum kwenda kazini, nililoki mlango na mwanangu ndani, nikampigia shangazi simu. Yule ndio nilikuwa na ujasiri wa kuongea naye na kumwambia hali halisi. Nilimwambia kila kitu, yani nilimwambia hadi hali yangu. Shangazi alipaniki sana. Akataka amwambie mama, nikamwambia nimekuambia kwa sababu ya kuweka ushahidi tu. Ila hili nitalishughulikia mwenyewe. Akaniambia mwanangu, usije ukafanya maamuzi magumu. Nikamwambia wala usijali shangazi yangu. Muda mwingi nilikaa na mwanangu chumbani. Nilianza na kujipikia chakula changu na mwanangu. Hata kufua nilikuwa nafua nguo zangu za mume wangu pamoja na za mwanangu. Yule mama akaanza kisirani. Akadhani mimi sijui ujinga wao kabisa. Akawa akimwona mume wangu anajisemesha. Lakini Mungu alinipa subira ya ajabu, maana pamoja na yote hayo sikuwahi kupaniki mbele yao. Niliacha waendelee kudhani kwamba mimi sijui kitu. Alijitahidi sana kumchombeza mama wangu ili nisiwe na amani. Ila kwa jinsi nilivyoamua kuakalia kimya, mama wangu alishindwa hata pa kuanzia. Mwishowe alianza kuwa na kisirani, maana alitegemea mimi niwe namuuliza mbona hivi, mbona vile. Nilipambana na hali yangu huku siku za kujifungua nazo zikikaribia. Nilikuwa na akiba yangu ya benki ya kutosha tu, hivyo sikuwa na wasiwasi kuhusu matumizi. Kilichokuwa kinanitesa ni vile nilivyokuwa nampenda mume wangu. Niliwaza hata niondoke, ila akili nyingine ikaniambia nitakuwa mtu wa kuchukuliwa wanaume hadi lini. Mawazo yalikuwa ni mengi sana. Tangu nimpe shangazi zile taarifa ilipita kama siku 3 hivi, akaniambia chagua mawili. Nimwambie mama yako hali unayopitia au utakuja kusubiria huko kwangu. Maana tangu niambie zile habari sina amani mwanangu. Sina amani kabisa, na kuomba sana, hali yako haifai kuvumilia vitu kama hivyo. Wanaume wapo tu, kumbuka afya yako na ya mtoto ambaye umembeba ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Shangazi yangu alizungumza mpaka nikawa namsikia analia. Nikamwambia shangazi, nimekuelewa. Jiandae uje Dar es Salaam, mimi nafanya mpango wa nyumba, kesho au kesho kutwa nitakuwa nimekamilisha kila kitu. Akasema sawa. Usiku nilimwambia Salim kuwa kesho ni tarehe yangu ya kliniki, akanijibu kwa mkato tu, sawa. Na mimi niliamua kumwambia tu ili asije kusema kwamba nilitoka bila kuaga, maana alibadilika na kuwa mtu wa kisirani. Asubuhi alitoka bila hata kuacha hela ya Uber.
Maana kwa hali yangu sikuwa naendesha gari tangu nilivyopaki, lina muda mrefu mno. Nilimwahi kabla hajaingia kwenye gari nikamwambia, samahani mume wangu, naomba hela kidogo inisaidie kwenye usafiri. Nilipigwa kofi moja la begani hadi nikaenda kujiegemeza ukutani. Alitaka kuvuta mkanda wa suruali, nilijivuta ili nikimbie ndani, ila akaniwahi. Ila ananishika tu, niliteleza nikaenda kuangukia mkono. Nilitoa kilio hicho kikali, ila hakujali kabisa. Aliingia kwenye gari akaondoka. Niligaragara pale chini, mwanangu alikuja akawa anasema mama pole, mama pole kwa sauti ya kitoto. Yaani sauti ya mwanangu huwa hainitoki hadi leo. Nilijivuta nikaingia ndani. Ule mkono ulikuwa unauma balaa. Nilichukua mkoba wangu nikaweka akiba yangu, kadi yangu ya clinic nikambebelea na mwanangu. Nikachukua na nguo zake kadhaa nikampigia ule kijana wangu wa dukani nikamwambia unaweza kuendesha gari? Akasema ndio sister. Nikamwambia chukua pikipiki njoo kwangu haraka sana. Akasema sawa. Haikuchukua hata dakika 40 alikuja. Nikampa ufunguo akasema dada uko sawa? Nikamwambia hapana, naomba tuende hospitali. Tulienda moja kwa moja mpaka hospitali na muda huo mkono nimeuzungushia na mtandio. Tulifika kwenye hiyo hospitali, bahati nzuri nilimkuta yule daktari ambaye ni mama tuliyezoeana. Nikamwambia naomba usiniulize chochote mama, nina maumivu makali sana, nihudumie tu kwanza alafu ndo tutaongea. Akasema pole sana mwanangu. Nilipewa huduma nikapigwa na x-ray. Ikagundulika kuwa mkono wangu umeteguka, hivyo walinifunga hogo. Muda wote mwanangu alikuwa kimya, hata yule kijana wangu wa dukani alivyokuwa akimsemesha mtoto wa kumjibu. Mwisho alikuja kusema mama, baba mbaya. Nilishtuka sana kusikia vile, nikamkumbatia na mkono mmoja maana ule mwingine ndio ulikuwa na hogo. Nikamwambia usiseme hivyo. Akasema ndiyo mama mbaya. Yule dokta akamwambia yule kijana wangu wa dukani amchukue mtoto akazuge naye nje. Walipotoka alianza kuniuliza. Kwa wakati ule nilikuwa na maumivu makali sana moyoni, na niliona njia ya kuyapunguza ni kuongea na mtu angalau tu niutue mzigo. Nikamwambia mama, mume wangu ananisaliti. Ananisaliti na mwanamke ndani kwetu ambaye alimleta kwa Gea kunisaidia kazi. Hii kitu inaniuma sana. Nimekaa ndani kwa kuvumilia na hali yangu hii, ila sioni kama kuna uwezekano wa kubadilika leo wala kesho. Na leo ilikuwa ni tarehe yangu ya kliniki. Nikajaribu kumwomba hela ya Uber, maana kwa hali yangu siwezi kuendesha gari. Lakini cha kushangaza, alianza kunipiga. Yule mama akasema kama unaweza kurudi nyumbani, rudi nyumbani kwa muda kwanza. Kwa hali yako hiyo hauhitaji kabisa stress. Nikamwambia siwezi kurudi, ila nitatafuta nyumba. Akasema pia ni wazo zuri, ila pia tafuta mtu mzima uende naye kwa mumeo. Nikamwambia sio sasa hivi, sio sasa hivi mama. Nilimwambia yule kijana wangu wa dukani nahitaji nyumba na tena nataka maeneo tofauti kabisa na pale. Akasema sawa dada, pia pole sana na muombe Mungu akuvushe kwenye hili. Ila laiti ungekuwa dada yangu, sijui huyo mtu wako angekuwa wapi saizi. Nikamwambia kila kitu huja kwa sababu, nimeamua kumwachia Mungu. Niliingia mtandaoni nikapata nyumba maeneo ya Mwenge karibu kabisa na kwa Kakobe. Kalikuwa kajumba simple tu, vyumba vitatu, sebule ya jiko na pia kalikuwa na geti. Nilikapenda kweli, nikalipia hapo. Inaelekea saa 10 jioni nipo hoi, mwanangu naye alikuwa hoi. Ni vile tu ni mtoto alikuwa anajikaza. Yule kijana alipambana akanifanyia usafi, nikamwambia akanunulie godoro kubwa inchi 12. Nililiweka chini na mpaka tunamaliza. Tulipomaliza kila kitu ilikuwa ni tayari saa 1 usiku. Tuliagiza chakula tukaletewa delivery, tulikula, kijana akaondoka. Muda wote huo nilikuwa nimezima simu, sikuwa napatikana hewani. Nililala na kesho yake asubuhi nilipoamka nilinunua baadhi ya vitu maana nyumba ilikuwa ni hall, iko kama hall. Nilinunua vitanda viwili maana shangazi pia alisema anakuja siku mbili hivi. Nikanunua sofa set na meza ya kulia chakula. Jiko la umeme nilinunua pamoja na TV. Nilikuja na fundi akanisaidia kuweka kila kitu sawa. Jioni ndipo nikawasha simu. Ile nimewasha tu zilianza kuingia SMS kama mvua. SMS zingine ndio zikawa zinarudisha delivery report. Nikasema hapa Hebu nimtafute shangazi pamoja na baba na mama. Nilimpigia na kuambia kuwa nimepishana na mwenzangu na hapa sipo kwake ila nipo salama. Baba alianza kupaniki na kutaka kumtetea mkwe wake. Shangazi akamuwahi na kumwambia kuna vitu mtoto hawezi kukwambia sababu wewe ni baba yake, ila tambua mtoto anapitia wakati mgumu hadi kafikia uamuzi wa kuondoka. Niliwaambia wasiwe na wasiwasi, niko sawa. Baba akasema shangazi yako na mama yako kesho watakuja huku. Nikamwambia sawa baba. Nilizima simu nikaenda kusajili laini nyingine kabisa. Nikawapa kina baba na shangazi namba yangu mpya na kuambia ile ya zamani wasiitumie kwa muda. Kufika jioni mama alipiga simu na kuniambia kuwa mume wako amenipigia simu. Amempigia simu baba yako na kutaka kumjaza ujinga. Ila baba yako kamjibu shortcut kwamba anamtaka mwanae. Inawezekana kwako mapenzi yameisha, ila huyo ni mwanangu bado. Ni mwanangu bado. Hivyo sitaki kabisa kuongea sana, namtaka mwanangu. Pia nilikupa akiwa mzima. Akija kilema sitokuelewa. Nasikia Salumu alikuwa mpole na muda wote alikuwa anaomba msamaha tu na kudai mimi ni jeuri sana simsikilizi. Baba akamwambia huyo unayemzungumzia sio mwanangu. Ilibidi Salumu apoe tu. Nilizipitia baadhi ya SMS mwanzoni, alituma SMS za kero. Ila baadaye akaanza kujishusha na kuanza kuomba msamaha. Moja ya SMS iliandikwa hivi: mke wangu, nakuomba urudi nyumbani. Mimi ni binadamu sijakamilika. Sikuwa na nia ya kukuumiza, nisamee mke wangu, rudi nyumbani, bado nakuhitaji. Nilijikuta nasonya, yani nilijikuta najisonya mwenyewe msikilizaji, na kusema yani wanaume ni washenzi sana. Ameniletea hadi mwanamke ndani, amenifanyia visa vya kila aina, nikamvumilia kwa kudhani labda atabadilika. Leo hii anaongea kirahisi tu eti kwamba nirudi nyumbani. Asahau. Asahau kabisa. Nilizungumza peke yangu hadi mwanangu akatoka chumbani na kuniambia, mama, unaniita mimi? Nikamwambia hapana mwanangu. Saa 2 usiku kijana wangu wa dukani alikuja. Ile nafungua tu mlango, nilikutana naye akiwa kaivishwa kwa kipigo. Mungu akasema ulidhani sitakupata, si ndio? Naomba uongoze nyumbani. Nikamwambia ukiona nimetoka hapa labda maiti. Alicheka kwa dharau akaniambia nilihisi zamani tu kuwa unatembea na haka kavulana. Sasa kanakupa nini? Nilijawa na hasira kwanza, maana niliona amenidharau kwa kiasi kikubwa sana. Nikamwambia kwa kuwa wewe ni muhuni, usidhani hata mimi ni muhuni. Nimekuacha uendelee na maisha yako, ila naona bado hujaridhika. Akasema nani aliyekuambia naweza kukuacha kiurahisi hivyo? Naomba utoke nje kwa hiari yako mwenyewe kabla sijafanya kitu kibaya. Nikamwambia mpaka hapa ulipofikia umeshanifanyia kitu kibaya. Mwanaume wangu nilikuwa namfahamu na kumjua, sio wewe. Alicheka kwa dharau sana, na muda huo shangazi alipiga simu, nikapokea nikaweka loudspeaker. Shangazi akasema anakaribia Kimara, hivyo nisogee Ubungo. Nikamwambia shangazi, ukifika Ubungo kuna taxi ambaye atakufuata. Nikamuulizia mama yuko wapi, akasema yupo hapa na amelala. Nikamwambia sawa shangazi. Sura ilimshuka baada ya kusikia shangazi pamoja na mamangu wanakuja. Nikamwambia naomba uende, maana pamoja na yote wewe bado ni baba wa wanangu, sitapenda kabisa tufikie hatua mbaya zaidi. Aliniangalia kwa muda mrefu, akawaambia wale ambao wamekuja nao kwamba twendeni. Alimwacha kijana wangu wa dukani. Nikamwambia tunaomba unisamehe mimi mdogo wangu, najua umepitia yote haya kwa ajili yangu. Akasema usijali sister. Nilimwambia aende hospitali, alafu nikamwambia kesho apumzike asiende kufungua. Akasema siwezi nikaacha kufungua duka dada, haya ni mambo madogo sana, usijali kuhusu mimi. Nikamwambia sawa basi, mimi nafanya mpango nimtafute dereva taxi awafuate wageni Ubungo. Awafuate wageni Ubungo. Akasema usisumbuke na hali yako, mimi nitawafuata, nipe tu namba zao ili nikifika niwapigie. Nilimpatia namba akaenda na gari yangu hadi Ubungo. Kipindi hiko kabla stendi pia ilikuwa haijahamishwa, ilikuwa ni pale Ubungo sio Mbezi. Nashukuru alirudi na mama pamoja na shangazi. Waliponiona kila mtu alikuwa analia, mama ndo alikuwa analia balaa. Wakasema kwani mumeo kapatwa na nini? Nilikaa tu kimya. Wakasema kwa nini anakufanyia yote haya na ukiwa katika hali hii? Shangazi akamwambia mama, wifi, Sio bure wifi. Yaani sio bure wifi yangu. Mimi nasema sio bure. Itakuwa kuna kitu yule mwanamke kamfanyia. Katika hali ya kawaida tu, ni ngumu mtu kumpeleka mwanamke kwake tena akiwa na mke, tena akiwa katika hali hii. Katika kitu kilichoniumiza ni kumwona mama yangu analia. Nikajisemea kimoyomoyo, mwanaume niliyempenda kwa moyo wangu wote ameamua kuniumiza kiasi hiki. Nilijaribu kukumbuka matukio yetu ya nyuma, moyo ukawa unaniuma mno. Baada ya chakula nilimtambulisha yule mdogo wangu wa dukani, alikuwa anaitwa Saidi. Nikamwambia Saidi, hii ni familia yangu, huyu ni mama yangu na huyu pia ni shangazi yangu. Akasema nashukuru sana kwa fahamu. Mama yangu pia akamwambia kwamba unaweza ukaniita mama. Basi tuliandaa chakula tukala, nikawaonyesha chumba cha kulala mama na shangazi. Chumba kingine alilala Saidi, maana niliona ni usiku sana umeshaingia. Usiku wa saa 6 nilishtuka tumbo lilikuwa linaniuma mno na tayari nilikuwa nimechafuka. Shuka lote lilikuwa limeloa. Niliamka taratibu nikabadili shuka na kumlaza mwanangu. Baada ya kumlaza, lakini muda huo maumivu yalizidi sana. Nikaona hapa sina namna, niwaamshe tu kina mama. Waliamka na shangazi, lakini shangazi akasema hakuna haja ya kuchelewa, twende hospitali. Waliniendelea mzigo yangu, Saidi akaendesha gari mpaka hospitali. Nilipofika wala sikuchelewa, nilijifungua mtoto wa kiume. Mashaallah, mwanangu alikuwa kafanana sana na baba yake mtupu. Yaani utadhani tulichukua sura ya baba yake tukambandika yeye. Pamoja na yote, baada ya kujifungua nilitamani nimjulishe baba yake taarifa zile nzuri, ila moyo wangu uliingia kinyongo. Baada ya kukumbuka ubaya ambao amenifanyia, nikasema sitamwambia, muache endelee kuponda raha. Mama yangu pamoja na shangazi walifurahi sana, wakasema pole na hongera mwanangu, umekuwa sasa. Nilicheka tu. Palivyokucha dokta akasema mtoto hana shida, ila inatakiwa muangalie kwa masaa 24 ndipo turuhusiwe. Niliona ni sawa tu. Hatimaye niliruhusiwa, na tulipofika nyumbani, mama kama kawaida yake alinipashia maji akanikanda, utadhani tuna ugomvi. Ila baada ya kupata maji yale ya moto, mwili wangu ulikuwa sawa. Mamangu akaniambia kwamba mwambie mumeo kuwa umejifungua salama na uko nyumbani. Nilitaka kukataa, ila kama aliniwakia akasema, unaona mimi na babako? Hivi unaona mimi na baba yako? Hadi tunafika umri huu tupo pamoja. Unadhani hakuna maudhi ambayo tumekorofishana? Na nikwambie tu mwanangu, pambania ndoa yako. Nilichukua simu nikatuma SMS kwa ufupi tu, habari, nimejifungua mtoto wa kiume na nimesharuhusiwa, tupo nyumbani. Muda huo huo alipiga simu akasema nakuja mke wangu. Ni kama alikuwa amezinduka usingizini. Kabla hajakata nilisikia mwanamke wake anabwata kwa kusema, uende sehemu. Hauendi sehemu yoyote. Simu ilikatwa. Haikuchukua hata lisaa tulisikia honi nje. Nikamwambia Saidi kafungua geti. Akasema ila dada, shemu akizingua leo na mimi namzingua. Nilicheka nikamwambia bwana hawezi kuzingua, nenda bwana. Alitoka akaenda akafungua mlango. Cha ajabu ni kwamba alikuja na yule mwanamke wake. Nilipaniki mno, nilitoka nikiwa nimevaa dera, nikamuuliza hivi wewe mama, una akili kweli? Alishtuka sana maana alikuwa anajua mimi sijui ujinga wao. Akasema mdogo wangu, mbona hivyo? Nikamwambia mimi sio mdogo wako, labda ungeniita mke mwenzangu, ningekuelewa. Alishtuka, nikamwambia naomba utoke kabla sijakufanya kitu kibaya humu ndani. Shangazi naye alitoka akasema hawezi kuondoka hivi hivi, subiri. Alimwambia kaa pale. Akakaa. Shangazi akamwambia hivi, unajisikia vipi kugombea mwanaume na mtoto rika kama mwanao? Huyu si unaweza kumzaa wewe? Sasa basi, kama wewe umezoea kuchezea vyeupe, hivi ni vyekundu vitakutia madoa. Kuanzia leo nafunga hii kesi. Naomba muache binti yetu afurahie maisha yake ya ndoa na mumewe. Wewe tafuta wazee wenzio bwana. Muda wote huo mama wangu alikuwa amekaa zake kimya. Ila niliona kabisa sio yule aliyekuwa ananifanyia visa. Baada ya kumaliza kusuzwa na shangazi akamwambia mume wangu, kwa leo usiongee lolote baba. Ila wakati mwingine ukirudia huu unyanyasaji, basi utaijua rangi yangu halisi. Hamwezi amini wasikilizaji, Salum alitaka kupiga magoti. Nikamwahi akasema, mke wangu, najisikia vibaya sana. Naomba niombe msamaha. Ilikuwaje mpaka nikawa mnyama kiasi kile? Nisamee mke wangu.
Alitoka na yule mwanamke pamoja na Saidi hadi nyumbani ambapo tulikuwa tunaishi. Akaenda kumtolea yule mwanamke nguo zake zote. Akamwambia kama kuna kitu kingine unahitaji sema. Ninachokitaka ni uniache na familia yangu niwe na amani basi. Yule mama alilia mdomo ukiwa juu kama mbwa huku akiomba msamaha. Ila Salum alimwambia ukiendelea kubaki hapa utanipatia tu kesi. Nitapata kesi bure, naomba uondoke. Aliamua aondoke, na baada ya yule mwanamke kuondoka walirudi kule akaomba msamaha. Nilimuonea huruma sana. Nikasema ngoja nimpe nafasi nyingine, maana hata nikisema nikaze tayari nimeshazaa naye watoto wawili. Tulikumbatiana, akampa na mtoto wetu jina, basi furaha ilirejea. Mama alimwacha shangazi aniuguze uzazi na yeye akarudi nyumbani. Mama alimwachia shangazi aniuguze uzazi na yeye akarudi nyumbani, maana baba yangu naye alikuwa na homa. Shangazi yangu alikaa miezi mitatu naye tukamwandalia safari akaondoka. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa Jumapili, tulikuwa zetu nyumbani. Mume wangu akasema kuna sehemu anataka twende. Nikamwambia basi ngoja nipike ili tukirudi tusipate shida. Akasema haina haja, tutakula huko huko. Nilikubali, tukajiandaa fasta, sie hao safari iliishia Goba njia nne. Alafu tukaingia ndani kidogo. Alisimama mbele ya geti kubwa akasema shuka mama mtu. Nilishuka, akafungua mlango, tukaingia hadi ndani. Nilikuwa ni bonge la nyumba. Mume wangu akaniambia, mke wangu, naomba upokee hii nyumba na kila kitu nimekuandikia wewe. Kuna leo na kesho sitotaka upate shida na wanangu. Nilimkumbatia kwa nguvu huku nikiwa nalia. Akasema sikutaka urudi nyumbani kwetu kwa mwanzo, kwa sababu huwezi kujua yule mwanamke aliweka nini. Nilimshukuru sana. Akasema hapa ndipo tumefika. Vitu vya kule tutachagua tu baadhi, tutavileta huku. Nilihisi kama ndoto. Basi Saidi na mume wangu walienda kuchukua nguo tu. Vitu vingine tukamwachia Saidi atumie, maana tulimwambia ahamie pale akae, na kodi yangu ilikuwa bado sana kuisha. Ila niligundua mume wangu kawa mkimya sana. Anaweza kukaa kimya hadi uanze kumsemesha. Na pia kuna muda akawa anaweweseka kabisa usiku. Nilimpigia simu shangazi na kumweleza hali aliyokuwa nayo mume wangu. Shangazi akasema huyo bado ana hofu kwa aliyokufanyia. Cha msingi kuwa naye karibu ili ajue kwamba umemsamehe kutoka moyoni. Nikamwambia shangazi, mbona nipo naye karibu sana na mimi nimeshamsamehe mume wangu? Akasema ni sawa, ila yeye bado ana hofu na wa kumtoa hofu ni wewe mwanangu. Niliona nijitoe tu kwa mume wangu. Nilianza kwa kumfanyia vitu anavyovipenda. Kwanza kabisa mume wangu anapenda sana kudeka. Hivyo nilihakikisha kila kitu kinarudi kama vile ndio tumeanza mapenzi yetu. Haikuchukua muda mrefu sana, niliona anakuwa sawa, na kila mara nilikuwa namwambia kwamba nakupenda sana mume wangu. Tulilea watoto wetu kwa mapenzi, na niseme tu, kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Tujitahidi sana kuwaombea waume zetu, maana wanapotoka wanakutana na majaribu mengi sana. Pia hakuna mkamilifu chini ya jua. Rafiki yangu Sharifa aliparalaizi kuanzia kiunoni kushuka chini. Hivyo mwanaume wake alimkimbia. Mama yake alikuja kumfuata na kumrudisha kijijini. Nimegundua maisha hayana formula kabisa. Rafiki anaweza kuwa adui muda wowote ule. Kijana wangu wa dukani amebaki kama familia na hadi sasa tunashirikiana vizuri tu. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri iliyokuwa ikienda kwa jina la Bahamedi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bahati Bakari. Anapatikana kwa nambari 0627 94 95 20. Endelea kuwa nasi hapa Simulizi Mix Channel kupata simulizi nyingine nyingi na nzuri. Na asanteni kwa kunisikiliza, niwatakie usikivu mwema wa simulizi nyingine nyingi tunazoendelea kuzitoa. Kwaherini.